Unaweza ukaona mazingira kama yanakufelisha, lakini hakuna mazingira ambayo yanaweza yakafelisha neno la Mungu. Na ndio maana Mungu anasema neno langu ninalolituma kutoka juu mbinguni ni kama mvua ishukavyo toka juu, ikanyesha juu ya nchi na nchi ikachipuza mazao, ikachipuza mimea, lakini neno nililolituma halitarudi bure. Mwambie jirani yako, halitarudi bure. Maana yake analituma kwa maana. Kwa hiyo neno la Mungu halijawahi kufeli. Mazingira yanaweza kukataa, lakini neno la Bwana halijawahi kufeli. Sara aliyekuwa tasa, Sara aliyekuwa tayari tumbo limekufa, Ibrahimu ambaye ana miaka 100, neno la Bwana bado lilipita na kutimiza yale mapenzi ya Mungu. Tunasema kwenye madhabahu hii ya kwamba neno la Bwana haliwezi kufeli. Usiondoe macho yako kwenye neno la ufalme Mungu alilokupa. Kanisa, Bwana asifiwe. Jambo la tatu tukasema, amini na tamka kupokea. Amini na tamka kupokea. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nataka niseme tu jambo moja asubuhi ya leo. Tunataka tukamshukuru Mungu kwa ajili ya Morning Glory ambayo Mungu ametupa kuwa nayo mara kwa mara mahali hapa, na hii ni Morning Glory ya mwisho kwa mwaka 2019. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Jambo la nne ambalo nataka tulione kwa ufupi sana, tutaendelea kipindi kinachokuja baada ya kesho pia tarehe 1. Ni lazima liwepo badiliko na matendo sawasawa na maelekezo ya hilo neno. Ili uweze, hii ni njia mojawapo ya kuliatamia neno. Kuwepo badiliko na matendo sawasawa na maelekezo ya hilo neno. Kuwepo na badiliko na matendo sawasawa na maelekezo ya hilo neno. Tukiangalia habari za Hana ambazo tumezisoma sana jana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka mstari wa 20. Huyu mama alikuwa ni mwanamke ambaye ana uchungu ndani yake, ana huzuni ndani yake. Lakini Biblia inasema alikutana na Eli kwenye madhabahu, na Eli akamtamkia, akamwambia, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akupe haja ya moyo, haja uliyomwomba. Lile ni neno la maelekezo, enenda kwa amani. Lile ni neno la ufalme. Alipolisikia lile neno akalipokea, akamwambia, mjakazi wako aone kibali machoni pako. Akalipokea lile neno. Kumbuka tumesema mojawapo ya kitu cha kufanya, lazima ulipokee, lazima uonyeshe kupokea. Alipolipokea, maisha yake baada ya kukutana na Eli na maisha yake kabla ya kukutana na Eli yalikuwa tofauti. Kabla ya kukutana na Eli alikuwa na uchungu. Kabla ya kukutana na Eli ampe neno la ufalme alikuwa na uso uliokunjamana. Kabla ya kukutana na Eli ampe neno la ufalme alikuwa hali chakula. Lakini alipokutana na Eli alikula. Alipokutana na Eli uso wake haukukunjamana tena. Hakuwa tena kwenye huzuni. Sio kwamba tayari ameshapokea alichokuwa naomba, ila neno la ufalme limembadilisha mfumo wake mzima wa kimaisha, akaanza kuishi katika majibu ya maombi yake sawasawa na lile neno lililotamkwa katika maisha yake. Ni lazima kuwepo badiliko hata kabla hatujaona kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Hatuoni ili tuamini, bali tunaamini ndipo tuone. Kanisa, haleluya.